Kuna picha ambazo zinaendelea, video mkuelekeza tutakuwa naziona.
Ukifanya scrutiny ya zile training ama zile courses ambazo makocha wetu wanapitia, unagundua kwamba these trainings are not all rounded. They only focus on a segment of a sport. Hiyo ndo challenge.
Ambao ni football.
Ni football. Football is beyond football. Sasa hawa makocha wetu hawapewi trainings beyond football. Ama hata zile katika ile hali ya football, hizo trainings haziangazii katika mambo ambazo zinafaa kupewa kipaumbele. Like for example, unapoenda Europe, mtoto mdogo anapoanza kucheza soka anafundishwa vitu ambazo sasa sisi wale makocha wetu sasa wanafundishwa saa hizi. Kule ng'ambo, yule mtoto akiwa mdogo anafundishwa zile vitu sasa sisi makocha wetu wanafundishwa saa hizi. Hawezi compete na watu wawili. Huyu Rashford yule akiwa mdogo, zile vitu alifundishwa akiwa mdogo ndio sasa zile vitu wale makocha wetu wanafundishwa saa hizi ili waweze wakakochi wengine watoto.
Sasa au coach watu round wana coach na club teams.
You understand the difference?
Wana coach now the national club teams.
Yeah, but by the time for example kule Europa, mchezaji akiretire aanzi kama sisi hapa chini ati, you understand? Manake tayari yeye tayari ako juu zaidi.
And of course, we talk about the case of Mo Farah.
Ako juu zaidi.
Mo Farah is a UK athletic. Lakini ukiangalia the government is haiku invest kwake sana. What they did, they invested in the merchandise. So the merchandise are paying. Not the government. Of course, the government has a chip in, but what pays Mo Farah are the merchandise.
Chip in, yeah.
Let's go back to our trainings also and the coaches. Now, what they get it wrong in terms of training the coaches, in terms of training the staffs, because also you need to train doctor, lazima kuwa part of the team. Ukiangalia kama ni Chelsea, as much as tuko na Lampard or tuko na any other coach in other club, company, what, the staff must be well be trained. So which areas do you focus as?
I think challenge kubwa sana naona mimi ni eti wale, and this is I think where we get it wrong. One, wale watu ambao walikuwa wa kwanza katika mambo ya spoti, they did not have the right vision for the game. Now because hawakuwa na right vision for the game, hawaku invest in the infrastructure ambaye inge produce the right results. So unakuta for example, compare Kenya na Europe ama hata Tanzania.
Tanzania. Let's go to Tanzania.
Look at infrastructure. Because vision ina ukiwa mtu akiwa na maono, maono wewe ina determine mahali uta invest. Ukiwa na vision, pesa yako unaweka pale because kuna kitu umeona. Sasa as we are investing wrong places. We are investing in wrong places because we do not have a vision. Sasa sisi kazi yetu ni kurusha pesa hapa, rusha pesa pale, rusha hapa, rusha hapa, lakini hatuna an exact tunapoangalia in the future 20 years, 30 years, 40 years, hakuna kitu tunaona. So what we are doing, we just are trying to fix hapa patches hapa na kule. Yeah, so I think where we got it wrong is the fact that hatujakuwa na a very clear vision of where tunataka kupeleka soka hapa nchini ama michezo hapa nchini. Tukiwa na the right vision itamaanisha tuta invest right. But if you do not have the right vision, it means that we will tuta invest lakini hapa kule. In other words, we are investing in wrong places. Europe wame invest in infrastructure. For example, acha nikupe example moja. The other day tuliona yule CR7 akifanya interview na Piers Morgan. Unakumbuka alipo kashifu Manchester United, akasema hawa bado wanatumia vyombo zamani, za kitambo.
Zile za kitambo, eh. Stadium bado
Hiyo club haiwezi ka produce result ikiwa bado wanatumia vyombo vya kitambo. Other clubs have developed. Other clubs wameinvest katika infrastructure. Right now we're talking about sports science. We're talking about sports science. Bado kuna timu ambazo hazina equipments.
Na ni Manchester United.
Hiyo ni timu yangu, timu yangu. Hata nimesikia ukisema Vincent Kompany, nakwambia pia yule Michael Carrick anakuja. Anakuja. Michael Carrick anakuja. Lakini nasema hivi, so problem hapa Kenya sana ni eti we did not have a clear vision for our game, for the sport. Ikiwa tungekuwa na the clear vision for the game, ingemaanisha wala wahusika, wala watu ambao wanahusika mambo ya soka wange invest right. We are not investing right because hatuna a very clear vision of where we want to take the sport in this nation.
Of course Alava, tuko na dakika 5 hivi kabla mwingie kwenye second segment ingine. So what are the basic knowledge of any coach? Because tunataka kujua any coach anataka kucoach club. Sababu siku hizi mimi naonanga hata mtaa Mimi natoka tu hapa hivi look up.
Pate mse pale msaa.
Ah, sasa hivyo nienda tu niite wase, tuunde club, tutafute jezi, mimi ni coach. So long as niko na knowledge ya mimi naonanga makocha hapa kwetu. So long as tunaangalia ball, tunaangalia pale hivyo games anacheza majuu, tunaona vile anacheza, tuna replicate huku.
That's right.
Who is a coach? What is the training of a coach specifically?
A quality coach.
A quality coach.
A quality coach, one, lazima akuwe number one na good managerial skills. Lazima ikue one has to possess very good managerial skills because as a coach una represent club. You're managing resources. Na hizi resources zinakuja in different dimensions. Number two, a good coach has to go to what you call leadership skills. Leadership skills. So unaweza kuta kuna mtu anataka kuwa coach lakini hana leadership skills. Mtu anataka kuwa coach lakini hana managerial skills. Also as a good coach ought to have what you call people skills. Unajua kuinteract na watu. A good communication skills. A good coach ought to have what tunaita zile tactical skills. A good coach ought to have technical skills. So unaona ni vitu mingi, si tu kitu kimoja. Unakuta kuna mtu ako na kitu kimoja lakini anakuwa lacking na hizi zingine, lakini ana insist kuwa nini? Kukuwa coach.
Kuwa coach.
Inakuwa vigumu sana. Maanake unaweza kuwa tactically you're good. That's unaona katika tukiangazia nchi za ng'ambo, unakuta manager ako na watu tofauti tofauti. Kuna watu wako different department. Kuna wale watu ambao wako very tactically sharp, anaweka kando. Kuna wale ambao wako na good people skills. So unakuwa uko na pool of resources because you as a manager una manage resources, lazima ujue how to manage all these resources. So I think one of the biggest problem tuko nayo pia katika nchi na mambo ya soka ni kwamba tuko na makocha ambao hawa possess those what I call fundamental qualities of what makes a good coach. Wengine wako katika coaching si kwa sababu ni mwito, ni kwa sababu ni kazi, na hakuna makosa coaching kuwa kazi, lakini kama lazima ikuwe kazi, ikuwe ni kazi ambaye inaangazia hizi qualities. So tunapochagua nani anapaswa kukuwa coach, lazima tukuwe na zile minimum requirements.
So according to you, tukimaliza, according to you, should we have schools, like for example training, should we have schools that your people should go for training before they are sent to their clubs, or should we have academies where, okay, you want to be a coach, first number one, you have to have this, you have to play this, you have to play this, but you have to do this and this and this. What number one, your proposal is, what should we do? So as tukiita coach Harambee Star, tunajua ni coach mwenyewe, akianza kuselect team, unaangalia the whole aspect.
That's right. Lazima tukuwe na vitu viwili. Lazima tukuwe na both informal institutions and formal institutions ambazo zinahusika na mambo ya mpira ama mambo ya michezo. Informal but organized, formal but organized, because that's what it takes. Na hizo formal or informal lazima ziwe shule ambazo zimeinvest on what it takes to produce the best. If you want the best, you have to invest in what will produce the best. So lazima that's why nikasema shida sio academies. The question is, are these academies, have they invested in the right infrastructure? Because what tunasema hivi, ikiwa kwa mfano mzuri, ile tunaita incubator, ikiwa iko na shida, hata uweke mayai ngapi ndani, hautatoa kitu ndani, hautatoa. So lazima we have to get our infrastructure right, because an incubator determines whether ile chick itahatch ama itahatch. So tutapeleka watoto kwenye academies, good academies, but if zinakuwa managed by wrong people ama ikiwa ziko na wrong infrastructure, then you cannot get anything out of it.
Alan, tulipokuwa tunazungumza zaidi, maanake ndio tunaongea sana kwenye mtandao wa WhatsApp, ulisema kwamba kukua coach ni kama kukua kahaba fulani.
That's right.
Ni kama kukua kahaba fulani, ni ukahaba.
Coaching ni ukahaba, ni ukahaba, ni ukahaba.
Na ndio maana uliacha kukua mkufunzi ama coaching. What is that? What is that?
Maanisha hivi, tunasema hivi, kwa mfano unaona yule Lampard amerudi Chelsea. Alikuja Chelsea akafutwa, akaenda pale Everton akafutwa, amerudi tena, tena atafutwa.
Everton. Tena amerudi. Uliangalia hata juzi Potter anafutwa, Leicester wanamtaka.
Unaona? Potter, Leicester wanamtaka. Unaona yule Nagelsmann anafutwa kule PSG, no, sorry, Bayern Munich.
Ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa.
Ndio huyo anatakana Chelsea.
Mourinho ndio huyo ako huko, lakini bado mguu mmoja huku, mguu mwingine huku.
Exactly. Exactly. Hiyo makahaba hufanya hivyo.
But all ni But so what made you quit?
Leo yalala hapa, kesho atalala pale. Unajua, kama former players, unajua, Mambo ni mawili. Mtu anapo hang boots, ako na options mbili mostly. Either ukue uingie katika mambo ya coaching ama utafute another alternative. Mimi nili prefer sports mentorship more than sports coaching. You understand? Sio ati siwezi nikafanya coaching, siwezi niwezi nika coach, I can coach. Lakini nili prefer mentorship manake katika mentorship hakuna mtu atakufuta kazi. Ufutwi kazi ukiandikwa, lakini coaching lazima uzoee kufutwa ukiandikwa. Mimi sijazoea kufutwa nikiandikwa. So na prefer in mentorship, manake it's something that is more of a calling, right?
Wewe umezoea kukuza.
So naifanya kusaidia makocha na wachezaji.
And of course, tukimalizia ulikuwa umemention basic thing kwamba nyinyi huwa mnafunza in and out. So kindani mnamaanisha nini kusema kwamba in and out, nje mchezaji akitoka jinsi ya kuwekeza ama ndani, basically ni nini unapoguzia?
Yes, exactly. Nasema hivi, huyu mchezaji wacheza sasa, right, maybe ako katika prime time yake.
Tuseme kama Benson Omala sasa hivi Gor Mahia top scorer, kutafutwa.
Yes, yes, top scorer. Kuna mapeni zinaingia, lakini utajua kwamba maisha ni it's more than just that moment.
Aha.
Because kila mtu ako na moment zake, yeye ako na moment zake, kila mchezaji ako na moment zake. Na when you are in your moment, those moments pay. They pay off big. So the question ni huyu mchezaji anafaulu ndani ya uwanja, tuzingatie maisha yake nje ya uwanja, kwa sababu tunasema maisha ya mchezaji nje ya uwanja ina determine maisha yake ndani ya uwanja. Pia maisha yake ndani ya uwanja ina determine maisha yake nje ya uwanja. Kwa hivyo lazima tukuwa na ile tunaita perfect balance so that huyu mchezaji afaulu kama mchezaji ndani ya uwanja, lakini pia afaulu kimaisha nje ya uwanja, nje ya uwanja. Manake asipoongozwa kujua jinsi ya kufaulu ndani na nje, ataharibu ujana wake. Unakuta mchezaji amemaliza, for example, mimi nili hang boots very early because of injury. So unafanya nini? What happens after an injury? That's why pia nikasema hivi, unapochunguza wachezaji wengi sana Kenya, baada ya kuretire ama kuhang boots because of many reasons, they end up in crime.
Safi kabisa, tuachie hapo. Asante sana, lakini tutakuwa na kuachia kwenye, maanake ni mazungumzo ambayo ni mapana sana tungefanya hasa kwenye.
Asante. That's right.